Kwanza tulikuwa tunapaasha misuli. Mwambie ajitayarishe vizuri. Kuna muujiza wako.
Muujiza wako.
Sijui unatarajia nini, lakini kuna neema mahali hapa siku ya leo.
Kuna neema mahali.
Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nina imani na ninajua yule Mungu ambaye namtumikia.
Amen.
Ninajua ya kwamba atatenda makubwa leo hapa, na amempaka mafuta mabichi nabii wa Bwana siku ya leo, ili ya kwamba alihubiri la Bwana, ili ya kwamba mtu mmoja apate kufunguliwa, ili ya kwamba nabii apate kwa.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Kuna manabii wanaishi katika mji huu, lakini wapo vifungoni. Kuna mapasta wanaishi mahali hapa, lakini wapo vifungoni. Kuna waimbaji wakubwa wanaishi katika mji huu, lakini wapo vifungoni. Lakini kuna neno la kinabii lazima waachiliwe. Kama unaamini na unayo imani, chapia Yesu makofi na vigelegele. Nabii wa Bwana anapokuja, nabii wa Bwana anapotabiri, nabii wa Bwana anapotabiri, kuna neno la kinabii kwa ajili ya mji huu. Washangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Oh, haleluya! Na mji unapotabiriwa na watu wa mji huo, na wewe ulioleta injili unabarikiwa na unabadilishiwa historia. Na wewe uliyefika katika viwanja hivi ukiwa wa kwanza unakubwa. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Kuna neema kwa ajili yako. Haleluya!
Amen.
Hivi unajua kuna neema kwa ajili yako?
Amina.
Kama wewe ni mtoto utarudi na neema kwa ajili ya mzazi wako.
Amen. Amen.
Utapokea neema kwa ajili yako.
Amen.
Wewe mama utapokea neema ambayo itabariki mpaka watoto wako. Utapokea neema ambayo itabadilisha familia. Vile umekuja hapa unakuja kubeba neema. Badilisha boma mazima. Na kama unajua hiyo, kaa tayari. Tarajia muujiza. Ukiona umekaa na mtu atikisiki, watu wanacheza chezi, watu wanaabudu abudu, huyo ni mchawi. Kaa pembeni, kimbia yeye. Asiteza baraka, akakukosesha baraka. Haleluya! Hivi unajua mahali tulipo kuna mtu anajua? Kuna madevil worshipers wamefika hapa. Sasa leo kuna moto utawaka. Angalia usikae naye karibu, jitenge na yeye. Ukiona hapokei aseme huyo ni mchawi, hajataka yatimie. Haleluya! Hey, usikae na mtu ukiona Elia unakaa pembeni upokee, asije akakopesha baraka zako. Haleluya! Salimia jirani yako, mwambie ni mkutano.
Ni mkutano.
Mwambie kuna Yesu hapa.
Kuna Yesu hapa.
Ukiona eleweki, mwambie wewe stuka.
Wewe stuka.
Kimbilia kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kimbilia kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna baraka.
Amen.
Haleluya. Tuko na raha. Nani anajua kuna raha kwa Yesu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema katika nyumba hii.
Amen.
Ninamjua yule Mungu anayetembea na nabii na mtumishi wa Mungu aliyepo mahali. Kama wewe ni mgeni, ndio siku ya kwanza umetusikia. Hili kanisa inaitwa Glorious Hour Center. Tunatokea pale Zimlati. Pale Zimlati pale kuna jaga maji hapo panaitwa Ziwani. Hapo ndipo kanisa letu lilipo. Watu wanafunguliwa hapo, watu wanabarikiwa hapo, watu wanafurahia hapo. Karibu ukimbilia kwa Yesu. Wewe mlevi, torokea kwa Yesu. Malaya, torokea kwa Yesu. Wewe kahaba, torokea kwa Yesu. Yesu anawapenda watu wa namna hiyo. Mama nabii wake kwa ajili ya watu wa kama hao. Wale wezi watorokee kwa Yesu, waganga wote kwa Yesu. Haleluya! Shangilia Yesu makofi na vigelegele. Shangilia tu mpaka nabii wa Mungu anaposimama katika madhabahu. Inua mikono juu na makofi, nderemo na vifijo, makofi na vigelegele.
Wakulilia ya Baba,
Angalia Baba,
vijana kwa wazee wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
Kenya wakuhitaji, angalia
angalia,
Mombasa yote wakulilia, angalia Baba, wamama wanakulilia, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba,
watoto yatima wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
Kenya ni mbaya, angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
Baba,
angalia Baba,
angalia,
angalia Baba,
oh Baba, Baba, oh Baba,
angalia Baba,
oh Baba,
angalia Baba, angalia Baba,
tunakuita Yesu, tunakuita jemedari wa vita, tena miujiza, tunakuita Mungu mwenye nguvu.
angalia, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
Angalia watoto wetu Baba,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
nyumba, oh, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba,
angalia, oh, angalia,
angalia Baba,
angalia, angalia,
angalia Baba,
angalia, angalia,
angalia Baba,
milele yote,
Baba,
Babiloni yote,
angalia Baba,
oh Baba, Shanzu nzima,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
angalia Mombasa yote, kabila zote, mikoa yote, angalia, angalia.
angalia, angalia, angalia.
Somebody worship the Lord. Mwambie Bwana usinipite leo. Mwambie Bwana leo usinipite. Naamini ya kwamba leo hatujakutana by mistake. Kuna mtu maisha yake, kuna mtu anga yake inabadilika. Yesu we, Baba ye, Aliniponya magonjwa sugu.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni.
Huyo mama haijawa rahisi kufika, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi
Ninasema
kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba.
Haijawa rahisi
Viungo vikakataa,
kufika ni mkono wa Mungu umenibeba,
attacks nazo umenibeba.
umenibeba,
Haya,
umenibeba,
ah, eh,
umenibeba, umenibeba,
sema tena,
umenibeba, ni mkono wa Mungu
umenibeba,
umenibeba.
umenibeba, umenibeba, aha,
Umenibeba,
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 umenibeba, Mungu umenibeba,
umenibeba.
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haya, huyo mama kwa hapo juu, nileteni muombe haraka. Beba,
Umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
simama, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu
umenibeba, umenibeba.
umenibeba.
Nataka nikuombee, niangalie vizuri. Naangalia katika ulimwengu wa roho, naona kila kitu unapoweka kwenye mkono wako kinateleza, kinaondoka. Naona kila kitu mkono wako umewekwa kitu cha kuteleza kipite, kila kitu. In other words, mikono yako hakuna kitu kinaweza kaa kikafanikiwa. Uko na mimi? Unanielewa ama unielewi kabisa? Unanielewa kabisa? Kila kitu, iwe ni pesa, inapita. By the way, wewe ni mwanabiashara mkubwa sana. Namba 2, wewe ni mwombezi mkubwa, lakini hakuna maombi. Sasa hii imebaki mkebe mtupu. Ama naongea maneno yangu eh?
Wakati naabudu, Roho wa Bwana akaniambia nenda mpaka kwa yule mama, alafu umwombee kabla uhubiri. Maana hakuna kitu, hakuna kitu unachoweza ukashika hivi na kikawa faida kwako. That is a spirit. Madamu wewe ulikuja na nani? Na Christine, kuja. Simama tu hapo, nitakuombea sasa hivi. Naweza amua nikuombee na niende zangu, nimalize mkutano. So ilikuja ikakuibia anga yako, ikaenda. Ikakuibia mafanikio yako, yakaenda. Leo mkono wa Bwana utakubeba. Unanielewa mama? Huyu mama nje ana furaha, lakini ndani amechoka. Nasema uongo? Niambie kama umesema uongo. Eh? Unaishi wapi? Hapa. Oh, ndio unaogopa watu wasi basi. Eh? Alafu hapa ni karibu, mbona sisi tumekuja huko huko kabisa, huko Bamburi. Inua mikono juu. Naona restoration. Mungu anakurudishia.
Oh yes.
Labda nilikuja hapa kwa sababu ya huyu mama.
Mm.
Funga macho yako. Nguvu ya Mungu ishuke juu yako dakika hii, ishuke juu yako dakika hii, ishuke juu yako. Badilishe historia yako hapo kwa hapo, ibadilishe historia yako. Every spirit ambayo imekuwa ikihusika na maisha yako, ndio hiyo inashindwa, ndio hiyo inaondolewa, hiyo inaondolewa, ondolewa. Hiyo roho ambayo ilikuja ikakuvamia, ikakuibia, ikaiba maombi, ikaiba pesa, ikaiba maendeleo ya kwako, ndio hiyo inaondolewa sasa. Natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana inaiweza ikabadilisha historia yako na historia ya nyumba yako. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, teso mateso saini iko juu yako in the mighty name of Jesus Christ. Iko juu yako in the name of Jesus Christ. Hiyo mbegu amekupandia juu yako tunaing'oa. Hiyo mbegu amepanda juu yako, hiyo mbegu amepanda juu mara ya kwanza, na hiyo mbegu inang'olewa mara ya pili, mbegu inang'olewa mara ya tatu. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, waliokuibia sahii wanaanza kuachilia, waondoke kwenye anga yako, wa maisha yako. Wale watu wako kwenye viwanja hivi, kila mtu mikono yako juu in the mighty name of Jesus Christ. Fungua huyu dada, anga yake ndio hiyo inafunguliwa, ndio hiyo inafunguliwa, anga yake ndio. Yes, wewe pepo uliyomshikilia, achilia maisha yake moja, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Una mamlaka juu yake, ifaa kuwa mbali, lakini mumeshika mateka maisha yake. Ndio huyo anafunguliwa, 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 ndio huyo anafunguliwa. Lazima afanikiwe, lazima kipinacho kirudishwe. Neema inapotembea juu ya huyu mama, inatembea juu yako wewe uliye katika na wewe unayetazama kupitia kwa njia ya mitandao. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana.
Hilo pepo, hilo pepo linaishiwa na nguvu sahihi, linaishiwa na nguvu, linaishiwa na nguvu, linaishiwa na nguvu, linaishiwa na nguvu. Halina mamlaka, halina mamlaka juu ya anga yake, halina mamlaka juu ya anga yake. Naipiga hiyo pepo na lini nalipakata na kulipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachanganya ufalme wako, nachanganya ufalme wako, nachanganya ufalme wako, nachanganya ufalme wako, nachanganya ufalme wako. Nia yako ni kumaliza, nia yako akarushiwa mpaka roho ya mauti naiona, lakini leo ndio hiyo inaondolewa. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, hilo pepo litapiga kelele na litaondoka. Pepo la mauti, mtu linambeba, likiingia mtu linamaliza. Leo natangaza, natangaza roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka. Linapiga kelele likiondoka, hilo pepo linapiga kelele likiondoka, hilo pepo lililotumwa kuja, lililotumwa kuja kumuua linapiga kelele linaondoka, linapiga kelele linaondoka, linapiga kelele linaondoka. Hapa huwezi kaa, kumeshajaa moto, kumeshajaa moto, kumeshajaa moto, kumeshajaa moto, kumeshajaa moto, kumeshajaa moto. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire inatembea kwenye anga, tembea kwenye anga yako. Hiyo ni moto inatembea kwenye anga yako. Nimemshika malkia aliyekushikilia, nimemshika malkia, nimemshika malkia aliyekushikilia, nimemshika malkia aliyekushikilia. Hiyo hiyo anakuachia moja, achia mbili, hiyo hiyo anakuachia tatu na kufungua in the name of Jesus. Leo hii mwanamke huyu mambo ni matatu, hata kufa ataishi. Mbili, kiwa kifedha. Tatu, mwanamke huyu nilikuwekelea mkono wangu juu ya kipawa cha maombi, ndio hicho maombi, cha maombi, cha maombi, cha maombi, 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 maombi. Neema hii inarudi mara ya kwanza, mara na mara ya tatu. Maombi, prayer, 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 maombi. Kuanzia leo utaomba usiku, utaomba mchana, utatembea chini ya mbingu iliyo wazi. In Jesus name. Binti, simama hapo. Mama, sasa nenda ukae hapo kwa kurushe. Baada ya ibada utaniona. Simama hapo. Simama hapo haraka mwanadada, nataka kuhubiri. Mimi nataka nikuombee. Umetoka wapi? Eh? Oh? Umeiniona? Hii ndio mara yangu ya kwanza. Nataka nikuombee, inaitwa favor ama kibali. Ama nikuache. Kuna tabia moja unapendwa, alafu kisani kinabadilika, unachukiwa. Yaani ni spirit ya rejection. Wakati uko almost kufikia rejection. Nimeona roho ya kukataliwa ndio hiyo imenifanya nikaku. Unanielewa? Unanielewa? Roho hii ya kukataliwa kuzuia kukaa na familia. Unanielewa? Ama niendelee? Eh? Unanielewa? Kwa hivyo niachie hapo. Namba 2, kuna wakati unakaa hivi.
Unasikia unampenda Yesu sana, lakini kuna wakati unasikia unakata tamaa. Hiyo ni kweli? Yaani kabisa unajisikia mimi nasinywa by the way. Nasinywa na mambo ya Mungu na mambo ya church. Ama ni uongo? Eh? Nataka nikuombee leo. Maana wewe uko na kipawa kimoja kitakachokusaidia. Hiki kipawa ni cha uimbaji, ama sio mwimbaji? Eh? Alafu ukiwa nyumbani ulikuwa hauimbi. Kwa nini? Mwache tu huyu. Anaogopa hapo, anatetemeka. Inua mikono juu. Uko tayari kurudi kwa Jesus kabisa, ukae na yeye alafu akuinue. Atakupeleka mbali mbali sana, very far kuliko vile unafikiria, mbali kabisa, mbali mbali mbali. Naona mwimbaji mkubwa mkubwa kabisa, lakini aliyefungwa. Ndio hiyo mama alikuwa anasema wapo waimbaji hapa, nikifungua wewe nafungua na wengine.
Oh yes.
Ndio hiyo ninaachilia kipawa kilichofungwa kifunguliwe. Yes, fungueni kipawa mlichokishikilia, mkasema ameenda, lakini kama atawahi endelea, tutanuka, tutaona kama ataenda mbali. Bwana ndio hiyo, nguvu ya Bwana ndio hiyo, inamwachilia, inamtoa mahali amewekwa, anakuwa mtu mkubwa tena, na ndondoshe roho ya kukataliwa hii ambayo imekuwa kwenye anga yake inafutwa. Toka, toka mahali wamekuweka, toka kwenye anga waliokuweka. Kutoka leo nafuta hiyo, that spirit that is operating ya maisha ya huyu dada, nimetangaza leo aachiliwe, aachiliwe mara ya aachiliwe, mara ya pili aachiliwe. Naongea na hiyo roho ambayo imemshika mateso, inayomtesa kila siku, inayomtesa kila muda, hiyo roho imwachie, hiyo roho imwachie, nipewe mic, hiyo roho imwachie in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo roho imwachie kwa jina la Yesu, hiyo roho imwachie kwa jina la Yesu. Natangaza from today, huyu dada awe huru in Jesus name. No more, hakuna kukataliwa tena. Ukitoka hapa nenda na kibali in Jesus name.
Amen.
Ewe. Inua mikono yako kila mtu. Yesu nakupenda, Yesu unanijali Baba. Naomba tutoke kwa maduka tushuke chini sasa, tusimame. Mimi peke yake. Yesu Yesu umetenda mema. Yesu kabisa kwenye maduka. Yesu nakupenda Baba. Yesu
Ninakupenda.
Yesu.
Umetenda maajabu, ninakupenda. Umetenda maajabu, ninakupenda. Oh Yesu, Yesu Yesu, Yesu, Umetenda maajabu, ninakupenda. Yesu, Yesu, ninakupenda. Yesu, ninakupenda.
Mwana wa Boshori, kuja hapa.
Umetenda maajabu, ninakupenda.
Boshori ni wewe peke yako uko hapa. Mleteni hapa haraka.
Umetenda maajabu, ninakupenda.
Ajabu.
Yesu,
Akikataa mwacheni, usimlazimishe kwa faida yake mwenyewe.
ninakupenda. Yesu, ninakupenda.
Tenda maajabu,
Umetenda maajabu, ninakupenda. Umetenda maajabu, ninakupenda.
ninakupenda. Sikiliza, suluhisho la maisha yako ni Yesu. Unanisikia? Na umfuate Yesu na umpende Yesu, maana wewe ndio mkombozi wa familia. Wakati uko pale nikaona hardship ya nyumba ya kwenu, Mungu akaniambia atakutumia wewe. Umenisikia? Nimekuita kwa faida yako wewe mwenyewe, faida yako wewe. Ni mtoto wangapi kwenu? Eh? Wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni mlango, na ndio maana pia wewe hapa ndio utasaidia familia yako, lakini familia hali nzito. Nanisikia vizuri? Nataka nikwambie hivi, wewe ndio mkombozi wa familia yenu. Mambo mawili Mungu atakupea, atakupea neema, neema ya kufanya biashara. Sawa? Sasa hii unang'ang'ana, lakini nakuambia hivi, kuanzia leo nikisha kuombea, hiyo story ya kung'ang'ana imeisha. Mungu akupe kibali. Unanisikia vizuri? Namba 2, Mungu atakupea kipawa ndani yako, kipawa ambacho ndicho kitakuvusha. Mambo mawili ya biashara. Namba 2, anaenda kukupea huduma, lakini ukichezea huduma kila kitu kitageuka. Njia ni moja, tumikia Mungu. Umenisikia? Ndani yako kuna kipawa Mungu alikupea, na hiki kipawa ni kimoja. Umenisikia? Na sijui kama kuna mtu amekuambia una kipawa cha kuona vitu, nabii, kuona vitu. Umeelewa vizuri? Lakini unaweza fikiria kama ni kitu ya kawaida, lakini ni neema ambayo inahitaji kulelewa. Umenisikia vizuri? Kipawa kikubwa ambacho kinaweza kikabadilisha historia ya kwenu.
Oh yes.
Niliuza mafuta ya taa, niliuza mafuta, leo niko hapa na kuhubiria Injili.
Oh yes.
Umenisikia vizuri?
Mm.
Nakwambia hivi, yule Mungu ninayetumikia, Mungu ameniambia nikuombee.
Yes.
Nikitoka hapa hivi, naacha neema niliyobeba ndani yangu na neema iliyobebwa na mke wangu juu yako, itakusaidia for your benefit na benefit ya boma la kwenu.
Oh yes. Oh yes. Woo. Oh yes.
Hata kama kuna madharau ambayo nayaona, Mungu ameniambia anaenda kukuinulia jina.
Mm. Oh yes.
Sikiliza. Alipokutana na Abrahamu akamwambia, I will make your name great.
Oh yes.
Nitafanya jina lako kuwa kubwa, jina lako kuwa kuu.
Mm. Mm.
Wakati mimi nakutana na Mungu ananiambia utakuwa mtume wa mataifa, sikujua.
Mm.
Walioniona hata walinidharau, wakasema huu ni moto wa makaratasi unaisha.
Mm.
Miaka 21 baadaye, na siachi leo wala kesho, bado nipo.
Mm. Mm.
Nilisikia vizuri. Nilipookoka mamangu alinifukuza nyumbani.
Mm.
Niliteseka, lakini Mungu hakuniacha.
Oh yes.
Mimi ni mtoto wa kwanza, kama vile wewe ni mtoto wa kwanza.
Hallelujah.
Mtoto wa kwanza kuna neema amebeba, maana any firstborn, mzazi akiwa hayuko, firstborn ndio mzazi.
Yes.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana ma firstborn wengi wanapataga vita, wengi wanapitaga hali ngumu, lakini wewe kuanzia leo tunakata hadi shida.
Hallelujah.
Ile neema imebeba,
Yes.
Ile neema nimebeba itabadilisha maisha yako from today.
Yes.
Kama nimeenda zaidi ya mataifa 8, utaenda zaidi ya yale nimeenda.
Hallelujah.
Neema ya kinabii ndio itakaye kuinua.
Yes. Amen.
Umenisikia leo? Wacha kuangalia maisha kwenu vile mnaishi. Wacha kuangalia mashangazi na wajomba. Mungu wangu atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Amini neno la kinabii. Nimekuja kwako kama nabii.
Yes.
Nikusaidie leo.
Amen.
Inua mkono juu. Kuanzia leo naachilia mafuta mazito juu yako. Naachilia mafuta mazito juu yako. Hautakuwa mwanamke wa kawaida. Nimeona kilio, nimeona kilio. Mke wangu, weka microphone chini. Nataka ushike tumbo lake na umwombee, maana kuna neema atakayetembea naye ambaye si ya kawaida. Jesus. Jesus. Yamkini nilikuja kwa watu kama hawa. Nilikuja kwa watu kama hawa. Nilikuja kwa watu kama hawa. Mungu akutembelee kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Neema niliyobeba na neema iliyobebwa na mchungaji, natangaza na itransfer ndani yako. Hautang'ang'ana wewe, wewe sio kung'ang'ana. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ikusaidie, pokea hiyo neema ikusaidie, pokea hiyo neema ikusaidie, pokea hiyo neema leo. Nasema ikusaidie, ikusaidie. Maisha yako yanabadilishwa sasa hivi, maisha leo, maisha yako yanabadilika, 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 yanabadilika. Huyu mtoto huyu hatateseka. Naachilia nguvu ya Bwana, naachilia neema ya Bwana. Vita vyako Mungu atapigana, vita vyako Mungu atapigana, na Mungu atakutetea. Pokea neema, pokea neema mara ya pili, pokea neema mara ya tatu, ya kushinda, ya kushinda vita, ya kushinda vita vilivyoshinda wazazi wako, ya kushinda vita vilivyoshinda wazazi wako. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Watu walio uwanjani, funga macho, inua mikono yako juu. Na kama wewe ni first born ama last born, kuna hapo. Na hata kama sio first born na sio last born, unaweza simama kwa niaba ya mwenzako, unaweza simama kwa niaba ya familia ya Pazakatalabaganda. Unaachilia neema hii juu ya huyu binti, akatembee nayo sasa. Nimempea funguo za kutembea mataifa, ndio hiyo. Na hao walioinua mikono yao katika uwanja huu wapokee mafuta haya, wapokee mafuta haya. Mungu uliyenituma hapa, umemchagua binti huyu atembee na upako tuliobeba. Jesus, Jesus. Anajawa na Roho Mtakatifu sasa, anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu mara ya kwanza, anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu mara ya pili, anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu mara ya, na kila roho iliyokuwa inamtesa haina, maagano za ukoo hazitakuwa na nguvu tena. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea neema ndio hiyo, pokea upako ndio huo, pokea upako ndio huo, pokea upako ndio huo. Maandiko yanasema tutabadilishwa, tutabadilishwa tufanane na Jesus. Yes, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Nabadilishiwa maisha. Maisha haya ya kung'ang'ana yameshafika mwisho leo, yameshafika mwisho leo, yameshafika mwisho leo. Receive now. Receive. Macho yako yanafunguliwa, macho ya huyu binti yanafunguliwa, macho ya huyu binti yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Macho yake yanafunguliwa, macho ya rohoni yanafunguliwa, macho ya rohoni yanafunguliwa. Receive now. Jesus. Holy Spirit, take over. Walisema utaweza, mimi nimesema utaweza. Waliokuambia hutafanikiwa, mimi nimetamka kusema utafanikiwa. Mungu amenituma nikuje mpaka hapa kwa sababu ya watu kama hawa. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. In the name of Jesus.
Name of Jesus, I release anointing, upako unaovunja kila nira, kila mahali ukipita uende na kibali, uende na kibali, uende na kibali, uende na kibali, ndio hicho, uende na kibali, ndio hicho, uende na kibali, ndio hicho, uende na kibali, ndio hicho. Naona mtumishi mkubwa sana anainuliwa hapa. I see a great vessel of God. Yes, chombo cha Mungu ndio hiki hapa. Chombo cha Mungu ndio hiki kinainuliwa. Mungu akamchagua Daudi. Alikuwa tu mtoto mdogo, lakini alipomchagua alimchagua. Wewe utabadilisha hali inabadilika in Jesus mighty name. Amen. Yesu we Bwana umetenda mema Baba. Nataka tusikie neno dakika chache. Yesu. Huyu hapa nitamwombea nikiwa namaliza ibada. Bado deliverance. Kumbukumbu la Torati 28 verse number 12. Naomba tukae tafadhali. Nyuma yangu pasiwe na mtu tafadhali. Nyuma yangu pasiwe na mtu. Nyuma. Lugha yangu inaeleweka. Wachawi wote wanakimbia manyumbani na washirikina na waganga. Hizi siku tatu zikiisha, nitamalizana na manabii wa uongo hapa. Tangazo maalum ambalo sikulitoa jana, na wachawi na waganga. Kesho ni siku muhimu sana ambayo naanza kuwashughulikia wachawi na waganga. Wachawi na waganga. Nilitumwa na Mungu nikuje Utange na Shanzu kwa sababu ya kazi moja, si kwa sababu wachungaji hawapo, lakini wapo. Nishughulikie vitu chronic, na hata leo nataka nishughulikie kitu very chronic. Soma vitabu kadhaa, lakini naanza na kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu kile cha Deuteronomy chapter number Deuteronomy chapter number 28 verse number 12. Chapter number 28 verse number 12. Kwa wageni, mimi ndio naitwa Apostle Mwaluma. Nisikia mwingine aliambiwa aende kwa jicho la tai, so alipofika akasema tunamtafuta jicho la, mimi ndio jicho la tai mwenyewe. So akikwambia hilo ndio mimi hapa. Tai ni mnyama anayeona mbali sana, ni ndege anayeona mbali. Maandiko yanasema wamtegemeao Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka kama tai. Bible inasema hivi, verse number 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopeshwa mengi, wala hautakopa. Nirudie tena kwa mara nyingine, Mungu awabariki wale wanaotazama kupitia kwenye mtandao. Tuko hapa wanapaita milele, lakini si ile ya kuishi milele mpaka milele. Salimie jirani yako, muulize ama hapa ndio kule milele. Sio, muulize ni ile milele tuliambiwa ama sio? Haleluya. Nimekuja nitoe watu wengine milele, maana wametesekea milele. Ukivuka mwaka huu usibakie milele. Wapo na hawajajenga hapa, wanaishi kwa wenyewe miaka na miaka. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Unajua hapa walijaribu kutuonyesha wanajua sana. Na ngoja yaani vyombo zinakata zenyewe zenyewe, alafu zinawaka zenyewe mkiomba sana. Sasa nimeshaelewa niko wapi. Yaani zinakata zenyewe, na ukitoa Twitter ukipeleka kwa fundi zinafanya, ukirudisha ni kama hazifanyi. Sasa leo tunashughulikia anga. Biblia inaanza na kusema ya kwamba verse number 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, na hii hazina ni mbingu. Leo nimekuja mbingu iachilie vitu vya watu, maana Biblia inasema ya kwamba ataifunua mbingu. Natangaza hapa katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambaye inaoperate hapa haitakuwa na mamlaka from today, kwa sababu mbingu inaenda kufunguka. Ile roho ambayo huwa inashikilia hapa haitakuwa na mamlaka tena, kwa sababu mbingu inaenda kufunguka. Nakuza jirani yako, mwambie leo anga hii inaenda kufunguka. Kila maeneo huwa tunaenda tunaelewa ya kwamba kila eneo liko na mtu anatawala anga, lakini leo tunakabiliana na hii anga na tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, hii anga inaenda kufunguliwa, na inapofunguliwa watu wanaenda kufanikiwa. Inapofunguliwa watu wanaenda kupata kazi. Na inapofunguliwa watu wanaanza biashara na zinafanikiwa. Funguliwa watu watakuwa wanaisonga. Hatutakuwa na watoto wenda wazimu, hatutakuwa na majambazi kwenye huu mji, maana anga inaenda kufunguliwa. Kama unaamini, chapia Yesu makofi. Sijakusikia, chapia Yesu makofi. Biblia ina kwamba ataifunua hii anga hii ambayo watu wanablokiwa, waomba maombi hayaendi, wakiomba hakuendi, wakijaribu biashara haiendi. Tangaza leo mbingu uke kwa jina la Yesu. Linatangaza.
Uajemi tuanzie 10 na ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja mfalme wa Uajemi. Danieli mwenyewe alikuwa mtumishi wa Bwana. Danieli alikuwa naomba. Danieli alipokuwa naomba, sa maombi yakajibiwa. Lakini kuna mkuu wa Uajemi aliyetanga akasababisha malaika asishuke kupeana majibu. Lakini Mikaeli alipokuja, huyu ni malaika wa vita, alipofika tu, maandiko yanasema ya kwamba Mikaeli akapishwa akapita. Kuna watu leo ninatangaza biashara yako inaenda pita, ninatangaza ndoa yako pita, watoto wako wanapita wakienda, kazi yako inapita ikienda. Walisema huwezi olewa, my brother, my sister, huwezi oa. Nimekuja nitangaze siku ya leo, unapishwa unapita, unapishwa unapita. Hazina mbinguni imeshafunguliwa, watu wapate kazi imefunguliwa, watu wafanye biashara imefunguliwa. Leo ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, shikilia anga milele, anga Babilonia, nasema anga Babiloni inaachiwa,
Kwa jina la Yesu.
inaachiwa, Babiloni inaachiwa, huduma zinaachiwa, huduma za milele.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nilipokanyaga kwenye natangaza wakuu wa anga, mawakala, maajenta wakishetani leo wanaenda kuachia watu, wanaachia watu kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Mahali walikuwa wamefungiwa, nina katika jina la Yesu hawa watu waachiwe sahihi kwa jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, mahali walikuwa wameshika watu mateka, leo wanaenda kuachiwa in the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu.
Pamoja na mimi, weka mikono juu mahali popote ulipo, chapia shangwe na vigelegele, hata ukiwa kwa nyumba yako. Wale wa Babiloni, wale wa hapa milele wanaomtazama kwenye mitandao, natangaza popote sauti inafika, waanza kuachiwa kwa, natangaza watu waachiwe kwa jina la Yesu. Maroho zilizoshikilia watu ziwaachie, maroho zilizoshikilia ndoa ziwaachie, maroho zilizoshikilia huduma ziwaachie.
Jina la Yesu.
Kama unaamini, mikono weka juu kabisa, sema achia kwa jina la Yesu, sema achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitampendwa, sitakusikia mpendwa, sema na hasira, sema na hasira.
Achia kwa jina la Yesu.
Wababa waachiwe, sema waachiwe kwa jina la Yesu, sema waachiwe kwa jina la Yesu. Biashara nazo
Ziachiwe kwa
sitakusikia,
ziachiwe.
narudia, biashara nazo sitakusikia.
Kwa jina la Yesu. Ziachiwe kwa jina la Yesu.
Sema tena,
Ziachiwe kwa jina la Yesu.
rudia tena,
Ziachiwe kwa jina la Yesu.
na
Ziachiwe kwa jina la Yesu.
leo Gaza katika anga, walioshikilia anga wanaiachia, wanaosema sisi ndio wenye Babiloni, wanaosema sisi ndio wenye milele. Leo tumetumwa na mwenye milele, jina lake anaitwa Jesus, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, Wanaika, watoto wa Babiloni wanaenda kubadilika. Unazaje watoto wanaanza kuwa macho? Unazaje watoto wanaanza kuwa majambazi? Unazaje watoto wanakula ugoro? Leo katika jina la Yesu Kristo, tunamwambiaje shetani?
Anaachia.
Tunamwambia achia.
Achia.
Haki yako, sema achia.
Achia.
Sijakusikia.
Achia.
Inua sauti yako.
Achia.
Unajua sio ndugu yako na uwezi mwambie ukiwa umeketi, siuongee na umwambie achia. Ninaona kiachia watoto wetu, ninaona kiachia sema achia. Mili yetu, shikilia pesa yako, aliyeshikilia huduma yako, aliyeshikilia mume, aliyeshikilia wazazi, sema kwa nguvu, sema tena, weka mikono juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashika mateka wa roho zote za giza, nashika mateka miungu za kila aina, ninashika mateka roho zozote ambazo zilikuwa zimefungia watu wateseke. Ninatangaza dakika ndio hii, biashara zinaachiwa, watoto wanaachiwa, ndoa zinaachiwa, zinaachiwa. Walioandikiwa tangaza leo ya kwamba watakufa in the mighty name of walioandikiwa mambo ya kuisha, ninatangaza wanaanza mwanzo mpya. Walioandikiwa wataolewa, ninatangaza wataolewa. Walioandikiwa kuwe majambazi na makahaba, ninatangaza wanaachiwa. Mikono yote iko juu kabisa, ninatangaza kwenye hiyo maandiko anasema kazi ya mikono, natangaza kwenye hiyo anga kazi yako ya na hii kazi ikabarikiwe. Natangaza katika jina la Yesu, wachawi walioshikilia anga wanaiachia, waganga walioshikilia anga wanaiachia, washirikina walio wanaiachia. In the name of
Jesus.
In the name of Sitakusikia.
Jesus.
Name of In the name of bila mic.
Jesus.
In the name of siwasikii. In the name of paza sauti kule ng'ambo. In the tunaambiaje wachawi? In the name of waachie. In the name of pressure inaachia. In the name of, in the name of kule sidi. In the name of leo iliyokamata anga leo inaachia kwa jina la Yesu. Hatuombi kama Watanzania, pole mke, hatuombi waachie, lakini it is a command ya kwamba lazima wataachia. Inavyoachia hapa popote umetoka, wengine wenu mmetoka Tanzania, wengine ndio hao umetoka hapa nyuma tu Zimlati. Baba, ninatangaza watu wanaachiwa, ninatangaza watu ninatangaza biashara zinaachiwa, ninatangaza waachiwe, waachiwe, waachiwe. Maombi ambayo yalikuwa yanazuiliwa yaachiwe. Ika pia watu watatu high five, waambie uko sawa. Zile mapepo miaka tunazirudisha kwao. Ukiona mtu amekasirika sana, Huyo ndio mchawi. Huyu pasta ametoka wapi? Mbinguni. Ni kabila mbinguni. Anaitwa nani? An eagle eye.
Amen.
Mbingu ikafungwa
Mm.
na mwenye kufunga, lakini malaika Mikaeli alipokuja akaifungua.
Mm. Oh yes.
Vyombo vilipofika hapa jana vikafungwa na stima ikapotea.
Mm. Mm. Mm.
Leo sikujua kama nitahubiri hivi, vyombo vyenyewe tu vimefunguka.
Mm. Mm. Woo.
Unaona vile vyombo vimefunguka, ndivyo anga yako imefunguka.
Amen.
Hapa hivi ndio mkutano wa kwanza na wa mwisho mwaka wa 2025.
Yes.
Na hivi leo natangaza ndio mwisho wenu wa kuendelea kufungiwa anga.
Mm. Amen.
Niliuliza Mungu, unataka nini? Enda ufungue anga.
Amen.
Basi hakuna kazi ingine nimepewa nifanye hapa.
Yes.
Nimetumwa leo nifungue anga.
Amen.
Sijaambiwa ardhi, nimeambiwa kwenye anga kuna shida hapa.
Amen.
Leo tunafungua anga.
Oh yes.
Leo tuna.
Hey.
Yaani unapata mtu ni hard working.
Mm.
Lakini uliza mtu, angalia jirani yako, jirani, huu mwaka
Jirani. Mm.
weka pesa ngapi? Amekujibu. Akisha amekujibu. Amesema ngapi? Nani huyo? Mwambie atuletee. Hata ya soda hana.
Woo. Siko tena.
Amebaki ya fare kwenda Mtwapa. Uliza wenye wamekuja nao, watakupea habari. Ama chukua simu yake alafu mwambie hebu M-Pesa message nione. Angalie jirani tena, muulize huu mwaka umefanya nini?
Huu mwaka umefanya nini?
Umejenga? Na mwaka ukianza walisemaje? Huu ni mwaka wangu.
Yes.
Sasa unaisha. Wengine walisema huu mwaka hutaisha sijaolewa.
Mm.
Wengine mwaka hutaisha sijafungua duka.
Mm.
Huu mwaka hutaisha sijakuwa mhubiri wa kimataifa. Na ndio umeisha.
Mm.
Yaani unaisha vibaya kuliko vile ulianza.
Mm.
But I pray
Yes.
leo ndio mwisho wa shetani.
Yes.
Sibe leo, lakini kile najua nashughulika na anga.
Mm. Mm.
Ikiachilia watu ni basi.
Amen.
Yesu wazaliwe, anga ikufunguka.
Mm.
Alipoenda kubatizwa hii ndio aanze ministry. Bible inasema anga ikafunguka, mbingu ikawa wazi, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyo ni mwanangu mpendwa
Mm. Oh yes.
ninaye pendezwa na. Yesu anakupenda,
Amen.
Mungu anakupenda zaidi.
Amen.
Katumana akasema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye.
Na yeye.
Naomba hili neno likuwe la kwako. Mungu aseme huyu hapa ninampenda sana, na mimi nimeona ameshasema, na alishasema kwenye kitabu, kwa jinsi hii niliupenda ulimwengu mpaka nikamtoa mwanao pekee, Ili yoyote aminiaye asipotee, awe na uzima wa milele.
Mm. Mm. Amen. Yes.
Kile kikubwa nimeleta hapa, utaona nikitoka hapa wahubiri watainuka. Anga haijuangi wewe ni nani. Hii sasa haijui mshirika, ni bora tu mchawi aache uchawi na mhubiri aanze kuhubiri. Mimi nafungulisha hapa kwa jina la Yesu. Kuna rafiki yangu amepita hapo JCC, hapo na kanisa huko, akasema uko hapa? Nikamwambia niko hapa hivi hapa. Akaniambia kesho nitakuja. Hatuja kuja kuroga, tumekuja kuhubiri na nimekuja kumalizana na wachawi. Mimi ukiniona tu, ujue wachawi tunawaambia bye bye. Alikuwa amekushikia anga, hiyo anga inashuka. Ninaona hiyo anga inafunguka mbaya, hiyo anga inafunguka mbaya sana. Waliokufungia anga usiombe, inafunguka. Waliokufungia anga usubiri, inafunguka. Waliokufungia anga usipesa, inafunguka. Maana mtu akifungiwa anga hakuna kuendelea. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kwa neema na mafuta ya my mentor aliyenilea kwenye mambo ya crusade, Pius Mwiru, natangaza kupitia kwa hiyo neema, kuna mtu anainua maana, kuna mtu anainuka na kuwa mtu mkubwa, kuna mtu anainuka na kuwa nabii, kuna mtu anainuka, kuna mtu anainuka.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes.
Leo tabiri katika jina la Yesu, unaanza mwanzo mpya, mwaka mpya.
Amen.
Utaanza tarehe 1, unaanza leo,
Yes.
unaanza leo.
Amen.
Hivi kuna watu nimekuja kuwatoa kwenye maisha yale nilisema jana, maisha ya nguruwe.
Uh-huh. Mm.
Yaani kuna watu tu ile life ya nguruwe unatoka,
Mm.
unang'ang'ana kuleta chakula kwa meza, na hata hiyo kung'ang'ana kupata.
Mm. Uh-huh.
From today anga ifunguke katika.
Oh, yes.
Mtu anang'ang'ana na leo watoto wanakuwa majambazi, na hii area iko na majambazi wengi, tunafuta katika jina la Yesu.
Mm. Kwa jina la Yesu.
Chini kama hii ndio inaponyanga watu. Anga ikifunguliwa, majambazi wanaacha ujambazi, wanaokoka.
Oh yes.
Wachawi wanaacha uchawi, okoka.
Amen.
Waganga wanatupa uganga wao, wanaokoka.
Amen.
Ninatangaza kuanzia leo katika jina la Yesu, mbingu ikafunguke, mbingu ikafunguke, mbingu ikafunguke.
Yes. Yes. Yes.
Makahaba waache ukahaba, mbingu ije katika jina la Yesu.
Yes.
Unapata mwanamke mchana anazilala, lakini jioni ndio anaingia kazi kwenda kuuza mwili wake.
Kwa jina
Hiyo roho leo tunatangaza inakataa watu aina hiyo na roho za aina hiyo.
la Yesu. Oh yes.
Maana kuanzia leo hii anga haitakubali uchawi, haitakubali uganga, haitakubali manabii wa uongo ambao wamejaa mji kama huu.
Yes. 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 Yes.
Ninatangaza katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kila mbegu iliyowekwa kwenye anga tunaiondoa, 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 tunaiondoa,
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
neema ya mataifa, natangaza neema ya mataifa ikawe juu yako, maana mbingu imefunguka. Umeng'ang'ana kupata pasipoti hujapata, wafungue anga, na leo anga nimeifungua, nenda utafute tena, naelekea mataifa, nasema nenda utafute tena, maana utaipata. Wewe wa visa unapokea visa, nasema itapatikana, narudia, itapatikana. Hii roho ya kung'ang'ana kusafiri, hii roho inavunjika. Yoyote aliye chini ya upako huu na umeishi maisha kung'ang'ana na kusomesha wako ni kung'ang'ana, ninatangaza utang'ang'ana tena, ninatangaza utang'ang'ana tena, narudia, utang'ang'ana tena. Hii roho ya kung'ang'ana leo inavunjwa vunjwa. Hii roho ya kung'ang'ana leo inasambaratishwa. Hii roho ya kung'ang'ana leo inawekwa chini. Roho ya kung'ang'ana leo naona inaisha. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Pea watu watano hai, waambie utang'ang'ana tena, waambie utang'ang'ana tena, waambie utang'ang'ana, waambie utang'ang'ana tena.
Hautang'ang'ana tena. Hautang'ang'ana.
Ninatangaza siku ya leo, mbingu si kwako, mbingu ikawe wazi kwako, mbingu ikawe wazi kwako, sababu mmepitia hapa Babylon milele, vinaisha milele, hivyo vita vinaisha milele, vita vinaisha milele, hivyo vita vinaele. Ingekuwa mimi ni wewe nimekaa, ningetoka hapa kwenye hiyo kanopi na nikuja hapa kwenye kanopi ya Bwana. Na songa tu mbele, kimbia kwa haraka. Ninaka leo kila roho inayopareti kwenye anga yako leo inavunjika vunjika, leo inavunjika vunjika, leo inavunjika vunjika, leo inavunjika vunjika, leo jika. Watu wote songa hapa, nataka tuwe na mkutano mmoja ninapoenda kumaliza mkutano, na neema inaachiliwa juu yako. Waliokaa huku kaeni huku, in the mighty name of Jesus Christ. Kila mbegu amepanda panda juu yako, ninaona inang'oka, ninaona inang'oka, ninaona inang'olewa kwa jina la Yesu, ninaona inang'olewa. Weka mikono yako juu, hiyo mbegu inang'olewa. Nilikwambia hapa namaliza mapema mchana, kama mkutano pamoja, kuja tuombe. Neema inaachiliwa vile umeinua mikono hivyo juu. Ninaona wamama wawili kwa kona, mmoja ameinua mikono huko, si ungekuja tuombe? Alafu kuna mwingine Mungu aliniambia kumuhusu, nilikuwa namtaenda nyumbani, naona ndio amerudi. Hebu kuja, huyu niliambiwa habari yake. Wewe njoo, anajijua tu, lakini anajifanya kama yeye, kama sio yeye. Kuja na hawa wawili, wewe binti ako kwa niliombea. Kwani ajitengae na ajitafutia matakwa yake mwenyewe. Wale kibandani, kwani bado mnauza? Kuja na chakula yako, ukikula tu hivyo hivyo. Ni hatia by the way, nitoke hapa na sijakuombea baraka. Nasema kuja, tokeni kwa kibanda. Hizi baraka zinakuja. Kwanza nyinyi ni wa muhimu hata kuliko sisi tuliokuja, maana tumekuja kwa sababu yenu. Na wale wanaita wenzao pia, njoni hapa. Nasubiri wale wako kwa kibanda, inueni mikono juu wale mko hapa. Anza kujiombea, mwambie fungua anga yako. Nasubiri walio kwenye vibanda.
Kumbe nyuma yangu niko na vijana. Sasa ukikimbia, ningekimbia Yesu hivi leo usingekuwa hapa by the way. Wewe ndio unajua why are you here? Uko hapa kwa sababu gani? Jesus. Ombi langu ni moja leo, Mungu aifungue anga yako. Mungu aifungue anga yako. Shalabababosibele. Mungu aifungue anga yako. Mungu aifungue anga yako. Mungu aifungue anga yako. Madam, njoo. Njoo. Wewe ni mwongelesho sana kukuhusu. Simama hapa. Hapa. Watu waendelee kuomba. Kuna shida gani ndani ya tumbo lako? Nakuuliza, wewe unasikia nini hapa? Juzi. Juzi ya lini? Hii wiki? Last week. Umeenda hospitali? Wakasemaje? Walikupima wakaona kuna shida. Unasikia inaenda inarudi. Ukilala usiku unaona nini kwa ndoto zako? Ndio hizo nataka nikuombee sana. Unaona nini? Gani za confusion? Unaona nini? Unaona nini ambayo ni ya confusion? Kwenye anga ambayo ina confuse. Maana ni ngumu. Naelewa vizuri kesho yako. Nakupata mpaka hapo. Naelewa vizuri. Mara mwisho kabla uanze kuuma na tumbo. Inua mikono twende tuombee kanisa. Tulikwambia Natamka uponyaji wa tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako. Funguka sasa, na hii roho haitajirudia tena, haitajirudia, haitajirudia tena. In the name of Jesus. Katika nafungulisha tumbo lako. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye amekutakia, lakini attacks zinazopiga ninazing'oa, naziondoa kwako. Kuanzia sasa mbingu inafunguka. Bwana uliniambia nimwombee huyu mama na nimekuja kumwombea. Every spirit that is operating upon this lady, ndio hiyo inavunjika, ndio hiyo inamwachia, ndio hiyo inamwachia. Mke huyu namfungua. I set her free. I set her free. Nafungua anga yake. Wewe roho unayepingana na yeye, unayepingana naye asitumikie Mungu, unayepingana naye asimame, na vunja ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Anga yake nimeifungua kuanzia leo. Jesus mighty name. Wewe toka, harakisha. Wewe wazimu uliyekuja kama wazimu na kushika mateka, na kushika mateka, Communication ya kuzimu ndio hiyo inavunjika. Communication ya kuzimu, communication ya pepo la kuchanganyikiwa, pepo la kuchanganyikiwa ndio hilo. Nalishika mateka, nalishika mateka msichana huyu anachi, nalishika mateka, nalishika mateka hilo pepo, nalishika mateka hilo pepo, achana naye, nalishika mateka hilo pepo. Naongea na anga yake, lugha mnayoiongea ninaibadilisha leo katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo anga. Nafungua anga ya huyu dada, nafungua anga ya huyu dada, nafungua anga ya huyu dada. Moto ndio huo, ukachome kila uchawi, ukachome kila uchawi, ukachome kila uchawi, ukachome kila uchawi, kila uchawi aliyowekewa. Huyu binti anafunguliwa, anafunguliwa kwa hiyo madhabahu. Naivamia, navamia hiyo madhabahu, navamia hayo madhabahu, navamia, navamia hayo madhabahu, navamia hayo madhabahu. Yes, hayo madhabahu lazima yaachie, lazima achie huyu dada, lazima yamwachie, lazima yamwachie, yamwachie, lazima yamwachie, lazima yamwachie. Mara ya kwanza na mara ya pili nafungua anga yake, mara ya tatu I set you free. Mamake ako wapi? Huyu mtoto alikuwa sawa, alikuwa anasoma mwaka gani? Amekaa hivi muda gani? Miaka 2. Umempeleka wapi na wapi na wapi? Mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kila mtu kwa kwenye maombi. Ukiona mwenzako ana Jesus, paka yako maji, you may be the next person. Nimeshika mateka maroho za giza na uchawi kutoka kuto. Haya ni madhabahu, lazima avunjike. Command you to lose your power. Saa hii unaondoka hapa, unaondoka hapa, toka mara moja, toka kwa mama, toka kwa mtoto, toka kwa mtoto, toka kwa mama, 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 toka kwa mtoto. Nimesema mtoke, hamna nguvu juu yao, hamna nguvu juu yao. Nimeingia kwa hiyo boma, nimeingia kwa hiyo boma. Kuna madhabahu za kichawi ya boma. Nimeingia huko, nimeingia iko na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto mara ya kwanza, na wachoma kwa moto mara ya pili. Anga ya mama ukashika anga ya mtoto. Sasa wafungue wote, wote wafunguliwe mara moja. Wanapoanza wote, wote wanafunguliwa, wote wanafunguliwa. Nimesema wafunguliwe wote. Kila roho iliyowashikilia, kila roho vunjika, inavunjika, inavunjika, inavunjika. Ndani ya hii familia kuna madhabahu naisambaratisha, nazisha, nazisambaratisha, nazisambaratisha, zivunjike, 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 zivunjike. Achilieni huyu mwanamke na boma yake na mwanaye. Achilia mara, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, na achilia moto, moto, natuma moto. Kila mizimu inayofanya kazi katika hii boma naifuta, naifuta, nafuta, naharibu, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto.
Uwe huru, uwe huru, anga yako wazi. Nakuombea anga yako ikawe wazi, anga yako iwe salama, anga yako iwe wazi. Na Yesu, anga yako, fungua anga yako hiyo, jina la Yesu. Kama pili operate kwenye anga yako, nateka kila roho kwa anga yake. Haraka, toka hapa leo, toka, utapisha. Harakisha, harakisha mara moja, kisha harakisha. Ninataka sasa katika jina Jesus, Jesus, in the name of Jesus. Haya, chukua mizigo yako wewe roho uliyemshikilia, chukua mizigo yako, harakisha, harakisha, harakisha. Nimesema harakisha. Ukimtesa mwanamke, umekuwa ukimtesa mwanamke huyu, saidia pale. Umekuwa ukimtesa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka! Kila mtu inua mikono yako, elekeza hapa. Kuna pepo na huku mna maroho za mauti tu zinakuja kuwabeba. Fire! The mighty name of Jesus. Hebu kung'ang'ana naye. Asha moja, simama nyuma yake. Tosha. Mighty name of Jesus. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na kuchoma kwa jina la Yesu, na kuchoma kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa, kila mtu, with the Jesus Christ. Inang'oa hii pepo iliyomshikilia mwanamke huyu. Unapong'oka inang'oka katika nyumba yako. Every spirit that has been operating people, nang'oa kwa jina la Yesu. Naachilia moto mara ya kwanza, naachilia moto mara ya pili, naachilia moto mara ya tatu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hii moto inatembea mpaka kwa inatembea kila kona. Hii moto, hii moto, hii moto ikachome kila uchawi ndani yake, ikachome kila uchawi ndani yake. Ndio hizo zinavunjika, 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 zinaishiwa na nguvu. Lazima ziondoke, lazima zivunjike, lazima, ni lazima. Natangaza in the mighty name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire kwenye miguu, fire kwenye mikono, fire kwenye kifua, jini lililojificha kwenye kifua, ndio hilo linashika moto, shika moto, ndio hilo linashika moto, ndio hilo linashika moto. Kwenye hiyo kifua nimeweka fire, kwenye hiyo kifua nimeweka moto, kwenye hiyo kifua nimeweka moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili naweka moto, moto, naweka moto. Ninatangaza leo, huyu mwanamke anaachiwa, huyu mwanamke anaachiwa na boma yake inaachiwa, huyu mwanamke anaachiwa na boma yake inaachiwa, inaondoshwa kwa nyumba yake, kilio kinaondoshwa kwa nyumba yake, kilio kinaondoshwa kwa nyumba yake, kinaondoshwa kwa nyumba yake, kilio Set this woman free. Namweka mwanamke huyu huru kuanzia leo. In Jesus' name. Simama. Nilikuwa nakwambia usaidie kufungua maisha kupitia ukombozi. Mama kuja. Njoo hapa simama. Mzee wako yuko wapi? Alikuwa ako wapi? Una watoto wangapi? Kwa nini? Hujawahi olewa? Ukarudi mara ukarudi, ulirudi mwaka gani? Mwanaume akaoa. Sasa una mzee, kilala usiku unaona nini kwenye anga yako? Naona napotea, naona mbona huwezi kueleza kwa nini? Wako hilo ni daraja. Mwanamke huyu kuanzia leo nimemfungua, nimemtenga na mizigo ya vifo, namtenga kabisa, namtoa hapo wanapompeleka, wanapombeba. Haya, aanze kutoka, aanze kutoka, aanze kutoka. Mmempotezea miaka yake, mmemuumiza katika miaka yake. Jesus aanze kurudishiwa miaka yake. Maagano za kichawi alizofanyiwa sambaratika moja baada ya nyingine. Jesus. Leo ni siku mpya, anga imefunguka kwake pia imefunguka. Nguvu za kichawi ndio hizo zinavunjika vunjika, nguvu za kichawi ndio hizo zinavunjika vunjika, nguvu za kichawi ndio hizo zinavunjika vunjika. Yes, zinavunjika, zinasambaratika, zinasambaratika, zinasambaratika. The mighty name of Jesus. Yes, leo ni leo, leo, sahi, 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 sahi. Ile pepo huwa inakuvaa na kukubeba na kukutesa, ninaanza kuivua. Ndio hiyo, mwanadamu anaondoka, anakaa kando. Nataka niongee na malkia aliyeshikilia mwanamke huyu. Sasa malkia namkamata aliyeshikilia huyu mwanamke na kushikilia maisha yake. Now out. Nimekomanda, ondoka hapa, ondoka haraka, ondoka uliyeshikilia mwanamke huyu na unayeshikilia watu katika mji huu. Namshika mateka malkia, namshika mateka malkia. Ndio huyo anashikwa mateka, ndio huyo anashikwa mateka, ndio huyo anashikwa mateka. Malkia, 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 malkia. Yes, malkia. Naongea na malkia, malkia wa mji, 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 malkia aliyeshikilia huu mji. Ndio huyo nimemshika mateka, ndio huyo nimemshika mateka, ndio huyo nimemshika mateka. Malkia, malkia wa mji, Malkia wa mji, malkia wa mji ndio huyo ninamshika mateka. Hauna mamlaka juu yake na una mamlaka kukamata anga hii na kamata watu wa hapa. Haya, aanze kufungua, aanze kufungua waliokamatwa, aanze kuwafungua. Naongea na malkia aliyeshika huu mji, aliyeshika huu mji, aliyeshika ili eneo, aliyeshika ili eneo. Nimesema achilie mara moja, achilie mara moja, moja, anaachilia mbili, anaachilia tatu. Hii ni lazima utaachilia na kupiga, nipe mic kingine, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga. Leo utaachia, nimekwambia utaachia. Nimekuja kupiga anga, nimekuja kupiga anga, nimekuja kupiga anga. Kila mtu weka mikono juu. Ukifanya mizaa, my friend, ni kubaya leo. The mighty name of Jesus. Na ilikuanga, na ilikuanga milele, na ilikuanga Babylon. Sahi mkubwa aliyeshikilia hii anga, malkia wa hii anga, nimekushika mateka, nimekushika mateka na wachawi wako kwenye hii anga, na washika mateka wote, na washika mateka wote wanaotembelea maboma, wanaotembelea manyumba, wanaotembelea maboma, wanaotembelea manyumba, na washika mateka, na washika mateka, na washika mateka. Leo natembea kwa nyumba hadi nyumba, naingia boma hadi ingine, nafanya msako, nafanya msako, na wakamata wote, na wakamata wote, kila mtu kwa kwenye maombi, na kamata wote, na kamata wote, na kamata wote. Nasema waachiliwe, wamama waachiliwe, wazee waachiliwe, vijana waachiliwe, watoto waachiliwe. Nasema watu waachiliwe, biashara ziachiliwe, makanisa yaachiliwe, nasema huduma ziachiliwe, kazi ziachiliwe. Fire! Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Ndio huyo anachanganyikiwa, malkia wa mji anachanganyikiwa, malkia aliyeshikilia anga anachanganyikiwa, ndio huyo anachanganyikiwa, ndio huyo anachanganyikiwa, ndio huyo analipuliwa, ndio huyo analipuliwa, anaishiwa na nguvu sasa, anaishiwa na nguvu sasa, anaishiwa na nguvu sasa, anaishiwa na nguvu sasa, anaishiwa na nguvu, anaishiwa na nguvu malkia, anaishiwa na nguvu malkia, anaishiwa na nguvu malkia. Leo anaachilia vitu vya watu. Leo mbingu imefunguka, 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 leo mbingu imefunguka. Watu natangaza watang'ang'ana, nimemshika mateka huyo, ninamalizana na yeye, ninamnyonga, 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 ninamnyonga. Na huyu mwanamke afunguliwe, na huyu mwanamke afunguliwe, na wanawake wengine walio hapo wafunguliwe, na wanaume walio hapo wafunguliwe, na vijana wafunguliwe, na watoto wafunguliwe. Natangaza leo kwa jina. I set you free. Inua mikono yako juu. Songa mbele kidogo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninakuhitaji. Inua mikono juu kabisa. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninakuhitaji. Sema tena, Bwana Yesu, siku ya leo ninakuhitaji. Kila roho iliyoshikilia anga ikaniachie, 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 iliyoshikilia anga yangu, anga yangu ya maombi, anga yangu ya maombi. Sema ukimaanisha anga yangu ya maombi leo ikaniachie, leo ikaniachie. Iliyoshikilia anga ya watoto wangu leo ikawaachie kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia biashara leo ikaziachie kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia miili ya watu leo ikaachie. Huyo malkia mkubwa tunamweka chini. Sema tunamweka chini, sema tunamweka chini katika. Dakika moja jiombee, dakika moja jiombee. Jiombee sasa tunapomaliza mkutano huu. We worship you. Bwana Yesu, unastahili sifa, unastahili utukufu, heshima zote ni zako Bwana. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Jesus. Baba uliyeniruhusu kuhubiri hapa siku ya leo, neema hii ikamsaidia mtu, neema hii ikamuinua mtu kutoka chini mpaka juu. Kabla nifike hapo, uliniagiza niombe katika maombi ya kufunga na kuomba, na ukaniambia niingie Babylon, niingie maweni na Nebombo. Baba, nimeanza assignment number 1. Omba neema hii ikasaidie mtu mmoja, neema hii ikaponye maisha mtu yeyote ambaye ametega sikio kusikia neno siku ya leo. Natangaza ya kwamba umefungua maisha yake, umefungua mbingu yake, anga yake ikawa imefunguka. Natamka baraka juu yao, natamka neema juu yao, natamka kupenya juu yao, hata wale niliokuja na wao, naomba ukawabariki wote, hata wale waliotembea wakihubiri injili leo, naomba uwabariki wote. Neema yako iwe juu ya kila mmoja Baba. Tunapoondoka hapa, utulinde, utuhifadhi. Nakataa roho ya kulipiza kisasi, nakataa roho ya mahangaiko na kung'ang'ana katika jina la Yesu. Neno hili likambariki mama, likabariki mzee, likabariki na kijana, likambariki. Anga hii tumeacha ikiwa wazi. Tunakushukuru, tunakuinua. Katika hali hiyo, ni vizuri baada ya anga kufunguka uchukue sadaka yako na uweze kumtolea Bwana. Uchukue sadaka yako na uweze kumtolea Bwana. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, kila mtu chukua sadaka yako sasa, inua juu, alafu uiombee na useme, najiunganisha na neema hii ya kufungua anga. Nitafanikiwa hapa, nitafanikiwa hii Mombasa, nitafanikiwa hii Utange. Nataka uiombee kwanza kabla niipokee. Hebu omba tena ukimaanisha, huu sio mkutano wa kawaida vile unafikiria. Vile tunapigana na hii anga na vile Mungu amenisaidia kupigana nayo, nataka uingie kwenye hiyo anga, utamke ukiwa na sadaka yako. Kama iko kwa simu, tutakupea namba. Mwingine hata ako ndani ya duka, mwingine ananisikia ikiwa nyumbani, hata wale kwenye mtandao, wale wa mtandaoni, naamini unaiona namba kwenye skrini yako. Unaweza jiunganisha hapo ulipo na useme, nafungulisha anga yangu. Nataka uombe dakika moja nimekupea, alafu baada ya hapo natashika mkono wako na nikuombee. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Yoyote anayesimama na kuconnect na neema hii, ninatamka na kutangaza mafuta yaliyo juu yangu yashuke juu yake, yamsaidie, yamtetee, yampiganie, yamweke kwa viwango vya juu, hata baki kuwa mtu wa kawaida tena. Anga ikafunguke kwake, neema mpya na uwezo mpya, in the name of Jesus Christ. Asante Yesu, asante Baba, asante kwa sababu ya sadaka hii tunapokutolea. Utubariki, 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 utubariki. Chukua hatua yako, njoo nayo, na kama umetoka hatua kwa simu pia njoo nikutamkie baraka. Njoo tu kwa haraka, njoo kwa haraka. In the name of Jesus Christ, natamka baraka juu yako, neema kubwa ikaweze kuwa juu yako, kung'ang'ana kufika mwisho. Anga yako nimetamka na kutangaza ipo wazi in Jesus name. Na kutamkia baraka na kupenya, ukapenye kwenye ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho in Jesus name. Baraka za Mungu ziwe juu yako. Roho ya kung'ang'ana kwenye hii anga ishindwe. Pokea kibali cha kupenya katika ulimwengu wa roho in Jesus name. Amen. Ubarikiwe, ufanikiwe. Anga hii ikakubali, utaje Mombasa ikakubali in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo simu unaitumia ninatamka ikalete habari njema mwezi wa 12 katika jina la Yesu. Anga yako ikafunguke, kawe wazi, ukubalike in Jesus name. In the name of Jesus, maneno niliyokutamkia yatatimia na utafanikiwa na utaenda mbali in Jesus name. Mama, nakutamkia baraka, ufanikiwe. Vile tumeongea habari ya anga, anga yako ikafunguke kifedha, hata kihuduma, na ya watoto wako pia nimetamka ikafunguke in Jesus name. Yeah? Mwambie asimame hapa kwanza, tutoe sadaka. Simama tu hapo, utaombea mtu usijali. Baba, katika jina la Yesu Kristo namwombea huyu madamu, umbariki, ubariki kazi ya mikono yake, umfanikishe, anga hii ifunguke kwa sababu yake, afanikiwe in Jesus name. Amen. Unatoka simu, namba unayo? Chukua namba. Na wale wako na simu, hata kama uko dukani, ukiwa tayari niambie nikupe namba. Wale wako dukani, so tunaweka hapo 0742 13 70 35, 0742 13 70 35. Utaona jina Geoffrey. Ukiona jina Geoffrey ndio mimi. 0742 13 70 35. Kuna mwingine anakuja, fanya haraka, njoo. Ndio hiyo, njoo, njoo nisikupitie. In the name of Jesus. Huyu mama umbariki sana, umbariki sana, umbariki sana, umbariki sana, umbariki sana, umbariki sana, tena umbariki sana. Ninaona hoteli, mimi sikujui, lakini naona hoteli, sijui kwa nini, lakini naona hoteli. Mungu akupe mafuta haya ufanikiwe. Hii area ya hoteli hii naiona hii itafunguka. Hii area ya hoteli, sijui unafanya nini, lakini naona hoteli, nasikia tu hoteli, siambii kingine, nasikia tu hoteli, hoteli, hoteli. Baba, fungue hiyo kwako in Jesus name. Tukimaliza wewe nione, sawa? Kumbe ulikuwa umenificha na huko nione. Haya, sawa. Ehe, usiseme uli Jesus. Huyu ndiye amebaki. Kuna mwingine mgonjwa anataka maombi, wameisha. Kuna mwingine mgonjwa anataka maombi. Kuna mwingine mgonjwa anataka maombi. Hakuna. Kama kuna mtu mgonjwa niletee kesho. Kuna mtu anateswa na mapepo niletee kesho. Nitakuwa hapa kuanzia saa 6. Nitaona mtu mmoja mmoja hapa. Ukihitaji hayo maombi ya mtu mmoja mmoja, kesho nitakuwa hapa saa 6 mpaka hapo saa 9 tunaanza ibada. Kwa hivyo karibu sana. Wacha niwaombee hawa wagonjwa. Rudi nyuma kidogo, kae kwa laini. Ukae hapo mstari na wenzako hapo. Hai, inueni mikono juu niwaombee. Una shida gani wewe? Kwa muda gani?
Mkono juu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, hiyo tumbo, hiyo pepo inayekalia tumbo lako ikuachie leo, ikuachie saa hii, haitajaa, haitavimba. Hiyo pepo iko kwa tumbo, toka. Nimekwambia ondoka, harakisha, toka kwa tumbo, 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 nafuta hilo pepo lililo ndani ya tumbo lako, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayekufuatilia na kukutesa